Kwa hiyo watu tunapotumia mitandao huwa tunatamani ile vitu vya furaha furaha vile vinavyotufurahisha, si ndio?
Watu wavione.
Yes, wavione. Kwa hiyo speaking of AI au ya akili mnemba sasa, unaweza ukakuta mtu amejiedit, sawa, kapiga suti au yuko ndani ya gari anang'aa kabisa, alafu akaposti. Akishaposti pale, si marafiki zake wataview status? Yes, ama ataposti Instagram ama wapi. Lakini sema saizi Instagram kidogo wamedevelop, wametengeneza kitu ambacho kinaweza kikakwambia kabisa AI info kwamba hii picha imetokana na AI. Yes, kwa mtu akajua. Ila kwa mfano WhatsApp, labda Facebook, ni ngumu mtu kufahamu. Kwa mtu akajitengeneza katika mazingira fulani mazuri ya kuvutia, akiposti pale anasema, "Wow, huyu jamaa mbona kayaweza maisha." Wakati huo wewe labda ndio umemaliza chuo, upo zako ghetto, yani uelewi. Umetuma email hata
Bando la 500 yani.
Umetuma email 50 zote hazijajibiwa au unakuwa rejected, si ndio? Yes, kwa hiyo katika mazingira yale yanaweza yakakuaffect. Da, au mimi nakwama wapi? Au mzee wangu mimi bana alikuwa anazingua yani kipindi wazee mzee wake John au mzee wake Joseph anatafuta, mzee wangu yeye alikuwa yuko busy tu anachunga ng'ombe au anakunywa pombe. Haipo hivyo. Kiuhalisia tu ni kwamba kuna kitu kinaitwa cyberbullying. Hiyo kitaalam maana yake ni unyanyasaji wa kimtandao. Pale ambapo wewe unatengeneza maudhui ambayo hayana uhalisia na wewe, alafu unaposti mtandaoni, unamuaffect mtu ambaye anatizama kile kitu, unamnyanyasa kimtandao, tunaita hivyo kitaalamu. Kwa hiyo tunashauri sana, kama wewe huwezi ukahandle mikiki mikiki ya mtandao, Unfollow zile peji ambazo au yani block watu ambao unahisi wanakudistract, sio?
Usiingie huko.
Ni rahisi saizi tumekaa hapa brother, mimi nikajiedit, nipo uwanja wa ndege, alafu nika "Thanks God, it has happened now on the way to Dubai." Umeona? Lakini unakuta katika uhalisia Katika uhalisia mimi niko Njoro kule na nakula miogo, umeona?
Nakutana na wewe Mbuyuni. Nimekutana Mbuyuni huyu.
Hata hayo maisha sina. Ile sio tu wewe, inakunyanyasa wewe kisaikolojia. Tunaamini kwamba kuna shida kwenye akili yako wewe mwenyewe.
Mkishaanza kujifanya Editing ya
Yes. Lakini pili, tunaamini mtu ambaye anakutazama unamnyanyasa. Yes. Kwa hiyo tunashauri kwamba kama ambavyo Brother Jose amesema, usitumie mitandao wakati ambapo una furaha sana ama una huzuni sana. We can take an example. Kijana, umemaliza ku break up na mpenzi wako, let's say mna siku 3. Sasa unataka umuoneshe kwamba bana, wewe ukuwa boya kiivo, sio?
Nime move on.
Eh, ume move on. Unajiedit huko na mchumba pembeni kama Beyonce. Umeona? Alafu unafanyaje? Unaposti. Lengo lako tu ni kwamba aone, kwa sababu saizi pia ex wangu mimi si mblock, nataka aone nini ninafanya, wapi nimefika. Kwa hiyo ukajikuta unaposti vile. Kwanza wewe mwenyewe unajidanganya, unapoteza muda, mahusiano yamekufa, inatakiwa wewe ujitahidi, pambana, endelea na maisha mengine.
Anayefanya hivyo yupo kwenye afya ya akili yuko sawa?
Exactly, hapana. Huyo mtu hayupo sawa. Kwa nini hayupo sawa? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa conscious mind na subconscious mind. Ili mtu tumuite yuko sawa kiakili, tunategemea yale matokeo ya subconscious mind. Conscious mind ni akili ya utambuzi ambayo kila mtu anakuwa nayo, na wataalamu wanasema kuna zaidi ya maelfu ya mawazo ambayo yanapita katika akili ya mwanadamu kwa siku. Hayo yote yanapita kwenye conscious mind, katika uelewa na utambuzi. Sasa chujio ni subconscious mind. Wewe tunavyokuona saizi brother mtangazaji, ni matokeo ya subconscious mind. Conscious mind ndo inafikiria kwamba bana, leo nivaeje? Leo labda nivae nguo ya nyeusi na white na nyeupe, nitapendeza. Sasa conscious mind ikishafikiria hivyo, inatuma taarifa moja kwa moja kwenye subconscious mind. Sasa bahati mbaya zaidi, subconscious mind haifikirii mara mbili. Inafanya utekelezaji wa kile ambacho wewe umefanyaje, umekifikiria. Kwa hiyo mara ya kwanza mtu anaweza akafikiria bana, mimi nivae labda nijiedit kwa AI, nimevaa let's say gwanda labda let's say ya jeshi na vitu kama hivyo. Umeona, from which kwanza kisheria ni makosa makubwa.
Kwa akajiedit, anapendeza, alafu baadaye anamtumia mtu, bana, mi hii ndo kazi yangu labda. Ni makosa makubwa sana.
Viewers.
Kwa mwisho ili apate viewers, apate zile likes na vitu kama hivyo, umeona eh? Mwisho wa siku kile kitu tunasema katika conscious mind lilipita lile wazo ni negative, na kule ndo ilitakiwa alicancel moja kwa moja. Sasa kalituma moja kwa moja kwenye subconscious mind, yeye hajachuja. Kwa alivyolituma limekuwa implemented na sisi tunaona results. Kwa obvious kuna shida. Kuna shida kubwa, ana changamoto ya afya ya akili. Ndio maana tunashauri kama wewe unafanya vitu mtandaoni kwa ajili ya followers, kwa ajili ya likes, kwa ajili ya comments, mitandao ya kijamii imetoa option, kwa mfano Instagram inakupa uwezo wa wewe kuhide likes. Hide likes ili isikuaffect. Yaani kama wewe unaposti ili uone watu wangapi wamelike. Yaani umeposti asubuhi unakaa, umeposti mida ya saa 5.
Kila dakika unaangalia.
Muda wote, baada ya dakika 2 unaangalia vipi wangapi wamelike. Sasa hivi WhatsApp pia wameanzisha hicho kitu cha likes, si ndio? From which mtu anaangalia vile vi green like.
Ujumbe umefika huko, wameona hao.
Ukishaposti unakaa unaangalia, fulani kashaona hivi. Mbona haja like? Kwa hiyo inakutesa kichwani kwamba mbona haja like, mbona haja like. Yes, ili ushinde uraibu wa mitandao unaweza uka hide. Kwa mfano Instagram inatoa hizo option, una hide comment, una hide likes ili wewe ukiposti uwe safe kama uwezi kujihenda. Lakini tunashauri fanya kitu mtandaoni kwa manufaa yako, sio kwa ajili ya nani aone, nani alike, nani a comment. Na mitandao ya kijamii ina peak taratibu. Unatakiwa uelewe hilo. Sio tu leo umeanzisha akaunti yako, umeona, unataka baada ya siku 2 iwe na followers labda 10,000. Ni uongo. Mwendelezo wa kile unachokifanya katika consistency inakupa matokeo mazuri. Basi tuone kama wewe ni fashionist, kazi yako ni kuposti umevaa vizuri, uko location nzuri, tupe uhalisia, nenda location ambazo sisi tunazifahamu. Sio unatupa location za Dubai wakati uko Tanzania kwa kutumia AI. Hiyo ni shida ya afya ya akili. Yaani wewe ukishajiona kwamba huwezi ukapoteza saa moja bila kuwa online, yaani bila kuangalia mtandao nini kinaendelea, tayari umeshaanza kuwa affected. Ile addiction imeshaanza kukuingia. Yes, yani maanake wewe huwezi ukakaa saa moja haujaingia mtandaoni, yani unahisi kama kuugua. Tuna watu mpaka kwenye nyumba za ibada hawatulii siku hizi. Yani hawatulii, amekaa shehe, askofu, mchungaji anaongea au anahubiri, yani yeye anawaza anamaliza saa ngapi mimi niwahi kuondoka, nikaangalie nini leo kaposti kuhusu Sunday ya leo, nani kaposti leo nini kanisani kwao kumekuwaje, unaelewa eh? Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu inabidi tujilimit kwamba sawa, ni vizuri kwenda kuscroll mtandaoni na kuangalia nini kinaendelea, lakini sitaki kupoteza masaa 5, masaa 6 nahangaika na mtandao. Yes, unless otherwise ni kazi yako ama ni kitu ambacho wewe unafanyaje kinakufanyia kukuingizia hela. Lazima utofautishe. Msanii mkubwa let's say kama Goodluck Gozbert, unavyomuona muda mwingi yeye yuko mtandaoni, kumbuka anaangalia project zake zinaendaje. Anaangalia song aliyo release jana tayari ina kick kiasi gani na challenge gani afanye ili kuendelea kuikimbiza. Lakini sasa wewe unaingia mle unaangalia video uliopost TikTok unakatika wamelike wangapi? Na huko nusu uchi by the way, si ndio? Kutuonesha namna gani, yani itakuwa ni ngumu sisi kukuelewa kwamba wewe uko sawa katika ufahamu wako. Yes, labda Brother Jose hapa uongezee.
Cha kuongezea hapo, kuna namna ukiangalia umepunguza uhusiano na watu, kwa sababu unavyozidi kutumia mitandao ya kijamii au tunasema huyu ame affected na mitandao ya kijamii, kuna muda anaweza kapunguza uhusiano wa kuwasiliana au kuonana ana kwa ana na watu, kwa sababu muda mwingi anautumia kwenye kuscroll na kuwasiliana na watu kwenye mitandao ya kijamii, lakini hawezi akatenga muda wake kuonana nao hivi. Kwa hivyo hiyo ni moja ya njia ambayo inaweza kukusaidia kutambua ya kwamba huyu ame affected na matumizi ya mitandao ya kijamii.
Yeah, yani wewe ukijiona kwamba unakaa
Tulivyoona mawigi ya Flora yalivyo, na Flora anasema nilivyopost yale mawigi marefu marefu, afu leo napigiwa simu kwamba nikutane na mtu sehemu fulani, nitatoka kweli?
Lakini mawigi, kuna ajali kazini, lazima ukivaa wigi ndani uwe vizuri. Nuhu anafahamu tukio fulani, katukio fulani hivi kalitokea. Kwa hiyo wakati mwingine usiishi maisha ya kufake. Yani ishi maisha yako halisi.
Be real.
Na navyoona kama ulivyozungumza kwamba hii mitandao ya kijamii imeathiri sana hata maisha ya watu. Mtu anajikuta anatamani kuishi kama mtu mwingine, kumbe wakati mwingine mtu kajiedit, unaona wigi la 200,000, kumbe lile kalitoa mtandaoni. Sasa mtu ambaye tayari ameshaanza kuathirika na hii mitandao ya kijamii anapataje tiba au afanye nini ili arudi sasa kwenye hali yake ya kawaida ya kimaisha?
Wakati unarudi hapo, basi tutapata kufahamu, tunatamani tufahamu kuhusiana na taasisi yenu. Mnajipanga kufanya nini hasa ili tumalize hapa? Tuna dakika kama 3 za kumaliza. Karibu.
Yes, naomba nilijibu hilo swali kwa kuilenga taasisi yetu. Sisi taasisi yetu inaitwa Great Thinkers Initiative. Yes, ni startup ambayo bado iko katika foundation na tumejikita ku unlock mindset za vijana. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba bado kuna shida, mindset za vijana zinaharibika kupitia teknolojia, tukawa tumeona ni gap ambalo hakika hatutakiwi kulifumbia macho. Tunatakiwa tuamke na tupaze sauti, lakini tuwafikie vijana ambao tunaweza tukawafikia kwa ajili ya kuwaelimisha. So far, kitu cha kwanza, ukishaona umeanza kuwa affected na mitandao ya kijamii ama na teknolojia ya AI kwa ujumla, unajua muda tu haututoshi, ila mambo ni mengi.
Ndio.
Hata mwanafunzi ukiona kabisa wewe huwezi ukajibu mtihani mpaka AI akwambie unatakiwa ufanyaje. Unajua kuna hii AI tunayoizungumzia imefanya mpaka ndoa za watu zimeachika. Yaani mtu sasa kamwamini rafiki, na ni changamoto sasa tunayo.
Ndio.
Rafiki yake akawa anamuelezea mambo ya ndoa yake, baadaye akayasikia yale mambo kwa mtu mwingine. Kwa akaona sitaki tena kumwamini rafiki, kuna AI. Kila kitu anakuwa anamuuliza. Mume wangu leo kaja saa 4 wakati anarudigi saa 2, nifanyaje?
Anamuuliza AI.
Anamuuliza AI. Anamwambia AI naye atakujibu. Unajua AI ni kama mtoto.
Atakuwa ameanza tabia tabia huyo.
Yaani, hii tunaita ni kitaalam tunaita artificial intelligence.
Ndio.
Maana yake yenyewe ina learn from past information. AI ni kama mtoto.
Ndio.
Yeah, yani ni kama mtoto. Unavyomwambia bana tunakulaga hivi, anakalili kile kitu. Kwa hiyo kesho ukimuuliza tena anakalili kile, anakupa majibu kutokana na wewe ambavyo unafanyaje, unafikiria. Kuna kitu kinaitwa URL, Uniform Resource Locator. Yani brother hapa aligusia kwamba vitu ambavyo wewe una scroll mara nyingi mtandaoni vitakuwa vinajirudia hivyo hivyo kutokana na kwamba vinaleta ile uniformity. Yes, ya mitandao. Sasa AI utakavyomuuliza hivyo, bana, mume wangu anarudigi saa 2, leo kachelewa. Kwanza atakwambia asante, naweza nikakusaidia katika hilo tatizo lako. Kwanza wewe unahisi changamoto itakuwa nini? Mimi naona huyu mwanaume atakuwa amepata wanawake, maana juzi hivyo na kazini kwake nilisikia anaongea. Kwa hiyo tayari yule hapo uko sahihi kabisa. Hicho unachokisema ni sahihi. Mume wako, hebu nipe kama siku 3 tutakuwa tumegundua tabia yake. Na nini? Mwisho wa siku anakuconclude. Yaani mwisho wa siku anakwambia bana, mume wako anakusaliti.
Ndio.
Shtuka mapema. Yes, na ana adapt kutokana na lugha ambayo unamwambia.
Yes.
Ukienda kwa lugha, oh mwanangu tunafanyaje? Atakujibu, ah mwanangu mimi mwenyewe sielewi tunafanyaje. Yaani ukimwambia ina depend na ila kuna watu wanamtumia vizuri.
Ndio.
Binafsi hapa nazungumza ninatumia AI Premium. Yes, Gemini ambayo nimelipia. Nafanya kazi nyingi kama research na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni productive, inani offer 5 terabytes ambayo mimi naweza nikafanya clouding computing, nika store vitu vyangu katika anga. Yes, nikaacha space katika device zangu. Kwa hiyo unaweza ukaona AI ukitumia vizuri ina faida, ila ukitumia vibaya inakupa kutokana na ambavyo unafanyaje. Mtu akishaona tayari ameshaanza kuwa addicted, nini afanye sasa? Tukamilishe hapo. Kitu cha kwanza, sisi tunapatikana kwa sababu sio rahisi kujitoa katika uraibu.
Ndio.
Kitu cha pili, kama unaweza umeona kabisa tayari umekuwa affected, unaweza ukasitisha kwanza matumizi ya simu kwa muda, ukajipa leave. Kwa maana unaweza ukaanza kukaa masaa 2 hujaweka bando, ile hela ambayo ulikuwa unatumia kuweka bando unaifanyia kitu kingine.
Okay.
Hata unakunywa soda. Yes, ili kuanza kupunguza ile frequent involvement ya nini? Ya mitandao. Yes, kwa watu ambao hawaitumii mitandao kwa ajili ya kazi. Lakini kwa mtu ambaye anaitumia mitandao kwa ajili ya business, bro, mimi nakuhakikishia Tayari ameshaelewa kabisa kwamba mimi nikiingia na focus na wateja wangu kwanza. Wewe mtu wa story, sijui mtu wa hebu video call nione leo umevaaje, unaonekanaje na nini. Utasubiri kwanza mpaka nimalize kazi kwa sababu nipo ofisini.
Asante. Tunamaliza. Joseph, kama una neno moja la mwisho hapa, hamasa yako katika haya yote ambayo tumeyazungumza, karibu.
Sawa, neno langu moja la mwisho kwa vijana, vijana tuwe makini sana kwenye kutumia matumizi ya mitandao ya